Siku nyingine kunako michezo ndani ya viwanja vya Tefa Tandika Mabatini hapa ni mazungumzo na mwalimu hapa wa Simba Kids. Simba Kids ni watoto hawa. Ni mwendelezo wa ile hapa jana, mechi kadhaa zimechezwa asubuhi na saa 8 mchana zimechezwa, na hii leo asubuhi zimechezwa na saa 8 wanacheza. Na tutakapozungumza na mwalimu tuweze kujua hapa anafikia wapi na mashindano yanaonaje, uzuri wa vijana wanavyocheza leo wanaonekana asubuhi, jioni nao wanaendelea vile vile. Kuna walimu hapa na uzuri, tuna mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Temeke. Ni furaha haswa kuona mashindano yanachezwa hivi na yeye yupo akiwa anashuhudia mwenye mashindano yake. Mwalimu, karibu. Zungumza na mwalimu mawili matatu kuweza kujua wanaonaje mashindano yao kwenye ushiriki wao, wameweza kuona lipi zuri, lipi jema, na ndani ya Tefa Tandika hapa mashindano ni mwaka mwingine tena, miaka mingi sana hajachezwa. Kwa hiyo hii leo wameweza kuona kipi kizuri kinachowapendeza. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Majina yako tafadhali.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Edward Lazaro, ni kocha wa timu ya Simba Under 15 ambayo imekuja kushindana katika mashindano haya ya Tefa Cup. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wa Tefa uliokuwa umekamilika, umetengeneza kitu kama hichi. Kwanza tunawapongeza sana viongozi wa Tefa kwa kutengeneza programu ya timu za youth ambazo zina muendelezo, mashindano ambayo yamefunguliwa jana kwenye timu 16. Kwa hiyo yote na yote tunawapongeza sana viongozi wa Tefa kwa ujumla.
Wanasema kila tunapofanya kitu tunakuwa tunapendezwa nacho, na kwani kuna uzuri na ubaya wake. Kipi kizuri ulichokiona kwa Tefa sasa hivi? Kwa sababu ni miaka mingi Tefa haijawaruhusu vijana kama hivi kucheza. Nilikuwa ni under 17, under 15 wanakaa nje tu kuwashikia mabegi kaka zao. Hii leo wamekuja kushiriki kwenye mashindano kama hivi. Vijana wanacheza nusu pitch, wanasema wanacheza asubuhi na saa 8 hiyo hapo hiyo. Wewe kama timu yako kwenye ushiriki wako unaonaje ya mashindano?
Kwanza ndio maana nimesema nawapongeza sana chama cha mpira wa miguu wilaya Temeke Tefa kwa kuandaa hii program ya vijana hawa wadogo wenye umri wa miaka 15. Yote na yote tunasema kwamba watoto kama hawa ndio mwendelezo mkubwa katika taifa letu kwa kupata vipaji vya wachezaji wa baadaye wa timu ya taifa. Na hata hususan sisi wenyewe watu wa Temeke tunapata vipaji ambavyo tunatengeneza timu yetu ya mkoa Temeke ili kusudi tupate combine ambayo itakuwa nzuri, ambayo nayo itajengwa mpaka kufikia hatua ya kucheza mashindano ya kimataifa ambayo yanaandaliwa hapo mbeleni na TFF kwa mashindano ya under 17, mashindano ya under 20 kwa timu za kila wilaya. Kwa hiyo tunawapongeza sana Tefa. Hichi kitu miaka ya nyuma kilikuwepo hakipo, kilikuwepo miaka ya nyuma sana ambayo ilikuwa inachezwa mashindano kama Yoso ambao walikuwa wanacheza watoto wenye miaka 15 na 17. Lakini miaka hii naona uongozi wa Tefa umekuja kivingine, umeamua kuanzisha haya mashindano. Kwa hiyo watoto hao wanapata fursa ya kucheza na kuonekana. Sio lazima wacheze mashuleni, hata kwenye nje ya shule wanakuwa wanaonekana, na ndio maana tunapata vipaji vingi katika nchi yetu ya Tanzania. Pamoja tuna fursa ya kuandaa AFCON hapo mwakani. Kwa hiyo watoto wengi watapata mwendelezo mzuri watakapoona mashindano yale yana mwendelezo kwa vijana. Kwa hiyo inapongeza sana chama cha mpira mkoa wa Temeke Tefa kikiongozwa na Jemedali Ali Kamtande, yani kafanya kitu bora sana pamoja na uongozi wake unaomsaidia kufanya kazi.
Tubaki hapo hapo kwa Ali Musa Kamtande, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu wilaya ya Temeke. Yaani ubora wa kitu unaanza na leader, kwa sababu nasema timu nzuri ni ile ambayo ina leader mzuri. Kwa hiyo tunaweza kusema yani ujio wa Ali Musa Kamtande unaweza kutoa yote na Tefa kuwa juu kiasi hiki kwa hivi sasa.
Of course, kwanza Ali Kamtande ni kiongozi bora ambaye amechaguliwa na wanachama wa Temeke, ambaye wanachama wa Temeke wote wanamkubali. Kuingia kwake hapa katika chama cha mpira Temeke kunaonekana kabisa kuna upanuzi mkubwa wa mpira. Hasa ukiangalia hususan kama hivi ameanza chini kwenye watoto wenye miaka 15, atakuja miaka 17, anakwenda kwenye miaka 20. Huu ni utanuzi mzuri kwa sababu watoto hawa wakiwa wanapata fursa ya kucheza wanakuwa wanajijenga kimichezo kuliko wakiwa wako mitaani wanazunguka tu mitaani, matokeo yake wanaenda kujiingiza katika mambo yasiyofaa. Sasa kama hii chama cha mpira Temeke kiongoza na Jemedali Ali Musa Kamtande kafanya kitu bora sana ambacho watoto sasa hivi wanajisikia. Timu nyingi zimeingia ambazo zimeingia ziko kwenye academy, na timu kama hii hapa ya Simba ambayo mimi mwenyewe ndio mwalimu Kids ambao wamekuja kucheza leo wamepata ushindi wa goli 1. Lakini nasema muendelezo huu ni mzuri.
Tuendelee hivi hivi miaka yote, kila mwaka. Na mimi nitampongeza sana mwenyekiti wetu Ali Musa Kamtande akiendeleza hili jambo mpaka atakapofikia yeye, atakapoamua kutoka huko mbeleni, awaachie watu msingi mzuri wa kuweza kuendeleza mashindano haya kwa vijana.
Kwa hiyo tunaweza kusema huu ni mwanzo na second round yawezekana timu zikawa nyingi zaidi kuliko tulivyoona hii sasa.
Naona yani kwa mtazamo wangu mimi nikiwa kama mwalimu ambaye nimebobea katika soka la vijana, naona kabisa kama huu ni mwanzo, tumepata timu hizi chache, lakini nasema sio chache, ni timu ambazo zimejitosheleza kuja kucheza, lakini nadhani bado kuna timu nyingine nyingi ambazo bado ziko nje. Maana Tanzania tuna vijana wengi sana ambao wanahitaji kucheza mpira na wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo huu mwendelezo nadhani hata kwa mwakani tena ikitokea tena shindano kama hili, timu nyingi tuzikaribishe zije zicheze, ili kusudi watoto wapate nafasi ya kucheza kwa wingi, kwa sababu kuna vituo vingi na kuna walimu wengi ambao wamesomeshwa hapa TEFA, wamechukua diploma D, wengine wamekwenda C na mwendelezo zaidi kwa level ya CAF. Kwa hiyo wana timu ambazo wanazifundisha. Kwa hiyo tunaomba hizo timu zijitokeze, zije ziendeleze hawa vijana, wasikae tu huko pembeni, na TEFA yenyewe izidi kuwaambia, kuhamasisha timu zije zenye vijana wadogo ili kusudi ziingie kwenye mashindano haya.
Asante mwalimu. Kwa mara nyingine tunaweza kuongea tena jambo jingine, inawezekana kesho, kesho kutwa tupo kama TEFA tunaweza kuzungumzia michezo. Michezo ndio hii Temeke tena, na nyinyi ndio watu wa michezo. Kwa hiyo tutakaribisha tena kunako kipindi kingine tena tutaweza kuongea mambo mengine.
Haya, asante sana, nashukuru.
Asante mwalimu. Bwana ni Simba under 15. Kwa hiyo kuna mwalimu mwingine tunaweza kuongea naye kunako kipindi kingine, na mwalimu mwingine wa timu ya